Alo.
Mambo vipi Skola?
Poa vipi?
Shwari nzima.
Mimi mzima. Sasa kwa nini umepiga sasa hivi wewe naye?
Sasa Skola, si unajua mimi nimekumisi au?
Wewe. Asa ndo unanimisi mchana wote na mke wako yuko wapi unanimisi mimi?
Mke wangu hayupo kasafiri, ndio maana nikupigie simu. Mimi nimekumisi Skola.
Aya sawa basi kesho.
Kwani leo huwezi kupata upenyo katoka Skola?
Leo.
Eh,
Hebu ngoja basi kwanza.
fanya hivyo basi. Sawa, fanya hivyo basi. Mimi nakutegemea, nimekumisi sana.
Aya poa nakuja.
Hapo.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mume wangu. Unajua nilisahau kitu cha maana sana.
Umesahau nini tena mke wangu?
Yaani kule kanisani kumbe ibada ni leo.
Skora. Si umeniambia kwamba ibada leo hakuna mpaka kesho.
Yaani ndo nimetumiwa message. Kumbe Jumapili sikusikia vizuri matangazo, ndo nimetumiwa message kwamba tuwai hata kwenye kufanya usafi. Yaani ibada ni leo alafu jioni tuna kikao cha wamama.
Sasa mimi nitakataa vipi mke wangu?
Sawa basi tanisaidia kuanuanua nguo kabla mvua haijashuka.
Ah, basi sawa, haina shida wewe. Nikutakie ibada njema.
Hapo ngoja nijiandae basi.
Haya sawa. Sasa ungeoga kabisa au?
Eh?
Ungeoga kabisa.
Hamna mume wangu, nitakuja kuoga nikirudi. Unajua nimechelewa, ni message yenyewe imeingia ni muda mrefu sijaiona.
Basi sawa.
Kwisha wewe. Kwisha nini? Kwisha kabisa. Wekelea pote. Kuva baharia manji. Pambari punda milia.
Sasa huyu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Oh, leo
Nikienda sokoni nitakununulia nguo zingine za ndani nzuri.
Kweli? Mume wangu hapo je? Nimependeza kweli?
Awe
Nimependeza?
sana. Yaani umekuwa mama nusu mama mchungaji.
Ui.
Haki ya Mungu tena.
Kwani una ndoto ya kuwa mchungaji?
Nikisoma chuo cha Biblia nikifuzu. Wow.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Baadaye basi nawahi, sawa?
Kaniombee.
Jitahidi kumaliza hizi nguo.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
leo mtoto mzuri anakuja, acha nije nichalaze kweli kweli, kuta mazingira masafi, kila kitu kiko poa poa. Yes. Harufu nzuri, aje jisikie kama yuko Ulaya vile. Utawala mpya huu.
Sasa hapa sina hela ya kula. Mwana nipigie Jordan. Ile kazi ananiambia nikafanye jana sikwenda. Niende leo.
Aya, tuone uhalalisho hebu.
Ah, mama mtu.
Vipi?
Shwari. Upo?
Nikupo mke wako hayupo kweli?
Hayupo hapa. Sasa sikia, pita tu hivi. Angalia watu.
Mlango umefungua.
Mlango upo wazi, fanya hivi.
Nini tena? Toka huko nakuja.
Wai basi. Kwa makini. Yes.
My lord, I wonder. Eh?
Ushaiona mchana usiku?
I wonder.
Tuliona mchana usiku. Si tulikuwa tunajua ni usiku, lakini tukapata ni mchana.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Yeah. Mbona shtuka sana?
Bwana umenishtua.
Pole.
Nini bwana?
Pole bwana.
Kwa nataka kuniambia ni misi sana.
Yaani sana kupita kiasi.
Lakini una mke.
Mke nao, lakini unajua.
Lakini nimekumisi ujue.
Kweli. Mbona mpaka nikupigie simu?
Sasa sinajua upo na mkeo.
Kae hapa basi.
Wapi?
Hapa.
Ah, wewe utakiamsha hapa pana kujua.
Hamna, tuwe tukae kwanza, alafu tunapumzika, alafu tunaingia ndani.
Bana twende chumbani.
Hapo hapo bwana.
Hamna bana, na muda mrefu sijaingia chumbani kwako.
Afu kabishi mbona?
Njoo.
Kae kwanza.
Yule kafunge mlango.
Kuna mtu anaingia hapa.
Hamna bana, ndo mlango kae wazi.
Yaani una mbwembwe.
Unajua kufungulia bana, kafunga mlango.
Alafu leo. Leo. Sijui nichape.
Njoo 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 njoo.
Nafikiria kwanza cha kufanya. Sijui nichape. Furu vigeuze.
Kwanza mimi naona unachelewa bana.
Basi subiri kwanza, mlango wake kwanza.
Tuone.
Hatari.
Mimi nimekumisi. Jordan njoo bana. Hivi unajua nini Jordan? Wale waliosema mwanaume wa kwanza waachwe. Nimeamini kweli, nimeshindwa kukuacha mwenzio.
Hata sijali, si mambo ya kawaida tu haya. Najua kwamba tumetoka mbali. Na wewe kwangu wewe ulikuwa ndo mwanamke wa kwanza. Hakuna mwanamke ambaye nilianza naye tofauti na wewe. Unaniona hiyo? Ndio maana mpaka leo tupo wote hapa. Japo umeshakuwa mke wa mtu tayari.
Sio tu mke wa mtu, hata wewe umekuwa mume wa mtu.
Ni kweli. Kwa hiyo hapa hakuna kulaumiana tena.
Lakini kwa nini mwanaume ambaye anakuwa anakutoa usichana wako hakuoi?
Hiyo inatokea siku zote na mara nyingi, wala sio kwako tu.
Nimpige Jordan kwanza hapa. Ili ile kazi ambayo sijaifanya jana nikaipige leo. Jordan hii hapa.
Okay.
Ili mke wangu akirudi nipatie afadhali.
Nani anakupigia? Kaangalia. Sio mkeo.
Angepokea huyu. Ningepata pesa hela chapu.
Yeah. Usi mke wangu.
Ni nani sasa?
Huyu ni fundi bomba.
Sasa umpokelee simu.
Mimi nishampigia sana kwamba aje anitengenezee bomba, lakini anazingua zingua. Yaani amekuwa kama unga wa ngano vile.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa hapa
The number you're calling is not answered.
ngoja nikaanue kwanza nguo.
Please try again later.
Nikaanue nguo. Afu nitoke hapo niende hivyo hivyo hata bila taarifa, maanake nikimkuta fresh, nisipomkuta ngoja nicheze patapotea. Ngoja nibeti.
Achana naye.
Nilitamani sana siku moja unioe.
Ni kweli, lakini umeenjoy.
Turudie tena ndo nitajisikia vizuri.
Kwa hiyo nataka kuniambia hujaenjoy.
Amna, nimeenjoy lakini nimekumisi sana, turudie basi.
Nataka tena niichape.
Tuchape tena.
Tuchape.
Na bahati mbaya ya kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kutakwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe.
Njoo.
Moyo, moyo unauma, moyo, moyo unauma.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh,
Hizi nguo nazo hata hazijakauka.
oh, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini?
Kabati za mke wangu zimeishaisha. Ngoja niwahi kwanza huko.
Oh, ah, eh, eh, eh.
Kama nimesikia mlango unagonga.
Nini sasa?
Wewe. Nani anagonga?
Watakuwa watu wengine tu.
Watu kama ni mke wako je? Mungu wangu.
Bwana, Skola, Skola. Nishakwambia mke wangu kasafiri. Ana wiki ya tatu sasa. Leo tu asubuhi nimetoka kuongea naye.
Juda, lakini hapa ni kwake, anaweza akaja bila kuaga mimi.
Ngoja nikamwangalie. Hebu kuwa huru, nimeshakwambia mke wangu kasafiri, hayupo.
Sasa basi nenda kaangalia. Ona, kama ni mke wako usimruhusu aje chumbani mpaka nijifiche. Ya wapi mimi Mungu wangu?
Usijali, sio mke wangu.
Sijui katoka huyu. Yupo. Hapo nishapata hela ya unga.
Nani?
Ah, tajiri.
Fundi.
Vipi hali?
Shwari vipi?
Safi, mambo naenda.
Ah, yani huyu mwanangu nawe unga ngano kweli yani.
Hamna. Niambie kitu bosi. Kwanza nikuombe samahani. Unajua jana ulipokuwa unipigia simu, kweli jana tulikuwa tuna miadi ya kuja kufanya kazi yako. Lakini jana nipigiwa simu ya dharura na ofisi. Unajua pale sokoni pipe ilifanyaje? Ilipasuka. Sasa maji yakawa yanavuja sana. Kwa hiyo nikapigiwa simu nikaziba ile bomba, lakini sio kesi. Alafu unavyojua sisi kazi zetu ni kazi za maji muda mwingi. Kwa hiyo simu ilikuwa iko mbali. Naweka kwenye babeji huko mbali. Kwa sababu ukisema ukae na simu mfukoni maji simu lazima italoana.
Yeah.
Kwa hiyo naomba unisamehe bure.
Ah, yani mimi hata kama umesema ukweli uongo mimi sina ushahidi, lakini hata hivyo hakijaharibika kitu. Sema nina mama mtu ndani, acha niongee naye, alafu tuone tunafanyaje.
Ah, umesema mke wako amesafiri?
Hey, mke wangu kasafiri, lakini si unajua tena nina mtu mwingine, mtu si unajua yeye kasafiri muda mrefu afu mimi ndio hivyo. Si unajua si vijana bado damu zinachemka.
Aha, basi unajua nini? Mimi hata nisikukwaze, samahani, kwa sababu sikuwa na nini? Mimi ndo sikuwa mwaminifu kwenye oda yako. Nikombe kitu tu. Acha mimi nikuache kwa leo, hata kesho naweza nikarudi nikaendelea na kazi.
Hamna wala sijali. Wewe kae hapo sebuleni mimi niongee naye, alafu mimi nadhani tayari utatengeneza tu. Sawa, wala usijali na hujanikwaza, si wote ni binadamu, si unajua? Eh, nakuaminia sana.
Asante sana.
Okay, karibu.
Asante.
Ushaiona mchana usiku? Tuliona mchana usiku. Sisi tulikuwa tunajua ni usiku, lakini tukapata ni mchana.
Karibu sana.
Asante.
Dakika moja.
Haya poa.
Vipi? Sasa yule fundi bomba kaja. Na unajua mimi nataka kumrudisha, lakini unajua nikimrudisha mafundi wa Swahili Swahili sana. Unaelewa hiyo?
Kwa unataka nitoke au?
Hamna. Yaani wewe jiweke tu mazingira safi, sawa, afu yeye aingie afanye kazi yake, amalize aondoke. Yaani nikimwacha tu aende, na maana kesho naweza nikampigia simu tena asipokee, akanipiga kalenda tena.
Lakini mi ni mke wa mtu ujue, alafu nasali.
Ni kweli, lakini wewe jiweke sawa tu, hakuna kinachoharibika. Jiweke sawa, alafu yeye ataingia tu atatengeneza ataondoka.
Anatengeneza mchoni.
Yeah, anatengeneza chooni, si ile bomba ya chooni ile pande.
Okay, poa basi.
Haya.
Simu yangu hiyo bibi inaita.
Simu.
Iko mezani.
Okay, basi ngoja nikuletee. Ah.
Na anapiga.
Yeah.
Mungu wangu.
Nini?
Ni mume wangu.
Eh.
Sasa sikia, fanya hivi.
Mm.
Yaani hapa mimi nikipokea, wewe sasa uwe kama mwanakwaya, si unaweza?
Mm. Ah, sawa sawa.
Uwe kama unaimba imba imba hata nyimbo yoyote ya kanisani unayoijua. Sawa, kwa sababu nimemwambia nipo kanisani.
Ah.
Napokea.
Wewe ni mwamba. Unasikia George? George.
Alo mume wangu.
George. Imba hivi yani ukaze, yani sauti itoke tumboni. Unaimbaje kwaya hivi?
Mume wangu nitakupigia, ngoja kwanza nipo kanisani.
Imba vizuri. Wewe ni mwamba. Yaani unaimba kama ujala. Kwani mjala?
Mume wangu nitakupigia, nitakupigia.
Mimi mnanichosha akili zangu bwana. Imba vizuri.
Tayari.
Skola.
Tayari.
Kweli kama mwalimu kweli.
Kwa hiyo fresh.
Fresh weke tu hapo.
Okay, basi kaa sawa alafu mimi
Ah, mruhusu aingie basi.
shika simu yako hiyo. Fundi.
Yes.
Tayari mama, njoo.
Ah, tayari.
Unajua fundi?
Yes.
Ile bomba limenisumbua sana muda mrefu, ndio maana nilikuwa nakusumbua kwenye simu. Ile bomba linanisumbua sana, yani muda mrefu sana. Unaona? Ndio maana nilikuwa nakupigia simu na yaani nakupigia sana lakini nakusumbua na ndio hilo hapa.
Hivi nani anajua kupendwa? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihurumie.
Fundi.
Hivi nani anajua mapenzi?
Fundi.
Hivi nani anapenda mapenzi? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihadithie. Na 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 na.
Alichola picha yake kwa kiganja, akasema nanipenda, hivi leo umekwenda. So sawa, hivi nani atanifuta machozi, anitoe kwa njozi? Nina maumivu ya mapenzi, minasema siwezi, yani moyoni we upo, zinipe mateso, kinifike kifo. So sawa, japo moyo wangu kichaka, na wewe umejificha,